Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Leo katika somo letu hili la hukumu za Qur'ani, ni hukumu zile za kusomea Qur'ani.
Leo katika somo letu hili la Qur'ani, hukumu kusomea Qur'ani.
Yajdaru bina an nushira huna ila ta'rifi kulli min ar-rawmi wal ishmami.
Yajdaru bina huna ila ta'rifi kulli ar-rawmi ishmami.
Asema inafaa kwetu tuashirie hapa, tuelezee kuhusu ufafanuzi wa raumu na ishmam, nini maana yake?
Inafaa kwetu tuashirie tuelezee kuhusu ufafanuzi wa raumu na ishmam, nini maana yake?
Faraumu huwa al-ityanu bi ba'd al-harakati bi sawti khafiy.
Raumu ba'dhi alharakati sauti khafiy,
Raumu maana yake ni kutamka sehemu ndogo ya haraka.
maana yake ni kutamka sehemu ndogo ya haraka.
Ile fataha huwa inasemwa kama ingie kwenye be ba, ingie kwenye jimu ja, sawa.
Ile huwa inasemwa ingie kwenye be ba, ingie kwenye ja, sawa.
Sasa kutamka ile haraka unaitamka kipande, utamki kamili,
Kutamka haraka unaitamka kipande, kamili,
ndiyo maana ya raum.
maana ya raum.
Yasmauhu alqarib duna albaid, anaisikia ile nusu haraka huyu mtu wa karibu, sio wa mbali.
Duna albaid, haraka wa karibu, sio mbali.
Wa yakunu fil majruri wal marfu'i, suala la raum linakuwa katika haraka ya kasire na haraka ya rafu ya dhamma.
Majruri wal marfu'i, raum linakuwa katika haraka ya haraka ya rafu ya dhamma.
Mfano,
Mfano,
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, rahimi, sio
sio
kwenye kasra na kwenye rafu.
kasra kwenye rafu.
Arrahmanir rahim, wa mbali ataona amesema sakin, wa karibu hapa amesema mi
Amesema sakin, karibu amesema
kidogo, ile haraka umeitamka, hiyo ndiyo wanaita
haraka umeitamka, hiyo ndio wanaita
arraumu.
raumu.
Arrahmanir rahim maliki yaumiddin, Arrahmanir rahim, rahim sakin safi, rahim, raumu kidogo, haraka kidogo, tunaelewana?
Sakin safi, raumu kidogo, haraka kidogo, tunaelewana?
So walishmamu, na ishmamu huwa dhammu shafatain buaida iskani alharfi, ni kukusanya midomo miwili, wa juu na wa chini, unaikusanya unaifumbata hivi, iwe mbali kidogo na sakin, bihaithu yarahu albasaru duna al'ama, anayeona ataona kwamba pale mdomo umekusanywa, lakini sio kipofu, kipofu hataona.
Na ishmamu shafatain alharfi ni na wa chini, kusanya pata hivi kidogo na sakin, duna al anayeona ataona kwamba pale umekusanywa, lakini sio kipofu hataona.
Wayakunu fil marfu'i, na al-ishmam inapatikana kwenye rafu tu.
Yakunu marfui, na ishmam inapatikana kwenye rafu tu.
Wasayati al-kalamu alayhima bitafsil, ama raum na ishmam vyote viwili maelezo yake yatakuja kwa mchanganuo, si muda mrefu.
Kalamu alayhima bitafsil, raum na ishmam vyote viwili maelezo yake yatakuja kwa mchanganuo, si muda mrefu.
Fi babil alwaqfi ala awakhir alkalimi,
Fi babil ala awakhir alkalimi,
katika mlango wa kusimama mwishoni mwa neno, namna gani pale hizo raum na ishmamu zitakavyoingia.
mlango wa kusimama mwishoni, namna gani hizo raum na ishmamu zitakavyoingia.
Mfano wa hii kufumbata mdomo ni kufanya hivi.
Mfano wa hii kupata mdomo ni kufanya hivi.
Katika surati Yusuf kuna sehemu pale, qalu ya abana ma laka la ta'manna, palivyo asili pale ni ta'manuna,
Katika surati Yusuf sehemu pale asili pale nuna,
lakini ukifanya kwa unafanya kwa ishmam.
lakini unafanya kwa ishmam.
Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf.
Yusuf
Ta'man ni ile dhamma ya nuni, nuna ta'man umeashiria, alafu unarudi kwenye na iliyoko ta'manna ala.
ya nuna alafu unarudi kwenye na iliyoko ala
Qad madda dha faslin wa ma yattasil khamsan wa arba'an wa hadha a'dal.
tasil adad
Amevuta munfasil na muttasil kwa haraka tano au nne.
munfasil au nne,
Hii ndiyo njia ya wastani.
njia ya wastani.
Athani, tunarudi sasa katika maddu munfasil.
Athani, munfasil,
Tumeeleza kigawanyo cha kwanza, sasa kile kigawanyo cha pili.
kile kigawanyo cha pili.
Dhakarna anna almadda almunfasila, tumeeleza kwamba almaddu almunfasil hukmuhu aljawazu lijawazi qasrihi wa maddihi, kwamba maddu almunfasil hukumu yake ni hukumu jawaz.
Fasila المد المنفصل الجواز جواز قصره ومده، jawaz.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa kuwa inafaa kufupisha na kurefusha.
Kwa inafaa kufupisha na kurefusha.
Kufupisha kasrihi, kasri katika mlango wa madda kwenye tajwidi ni kuvuta haraka mbili.
Kufupisha kasri kwenye tajwidi haraka mbili,
Maddi hii ni 4, 5, 6.
5, 6.
Wa qulna, na tukasema bi anna alqasra laysa min tariqi Shatibi, kuvuta kwa haraka mbili katika maddul munfasil, tukitumia njia hiyo basi sio kwa njia ya Shatibiyya, wa innama min tariqi taibati nashri, hilo liko katika taibatu nashri fi alqiraat alashri, ndio tutalikuta hili.
Laisa min tariqi Shatibi, mbili katika munfasil, kwa njia hiyo kwa njia ya Shatibia. Nashri hilo iko katika Taibatu al-ashri, utalikuta hilo.
Walamma kana alqari'u kathiran ma yahtaju ilayhi ila qasri almunfasili, na ilipokuwa na kwa kuwa msomaji mara nyingi anahitaji kufupisha kusoma haraka mbili, kuvuta haraka mbili kwenye maddul munfasil katika usomaji wake, litanasubihi ma martabati alhadri, ili iwiane na daraja la hadri, kana min alwajibi alayhi, hivyo basi ikawa ni wajibu kwa huyu msomaji an yaarifa alahkama almutarattiba, afahamu hukumu zinazotokana na hilo, likai yuraia inda alqiraa, ili
Alqari'u ma yahtaju ilayhi ila qasr al-munfasili, ilipokuwa anahitaji kusoma haraka mbili, madul munfasil wasomaji wake martabati alhadr, kana daraja la hadr hivyo basi ikawa ni huyu msomaji an yaarifa al-ahkam almutarattiba, afahamu hukumu zinazo na hilo, likai raia ili
azingatie wakati wa usomaji wake.
wake.
Waqad ikhtartu aqraba turuq, na nimechagua ile njia iliyo karibu zaidi katika jambo hilo.
Aqraba turuq, ile jambo hilo fi dhalika
Fi dhalika wa huwa tariqu, nayo ni njia ya Rawdhati al-Huffadh lilimam al-Sharif Abi Ismaila Musa ibn al-Husaini ibn Ismaila ibn Musa al-Muaddil.
njia Rawdatil Huffadh للإمام الشريف إسماعيل Musa Husain Ismail al-Muaddil.
Wa fima yali, na yafuatayo al-ahkamu al-mutarattiba, ni hukumu zinazotokana na hili ala al-qasri min tariqi, ili uweze kupunguza hiyo madul munfasil, uvute haraka mbili, ukamilishe haya yafuatayo.
Fima yali al-ahkamu al-mutarattiba, na hii ala al-qasr min ili uweze kupunguza hiyo munfasil, uvute haraka mbili.
Yako mangapi?
Yako mangapi?
Yako 21.
Yako 21.
Ukiyakamilisha haya 21 utapewa kibali cha kupunguza al-madul munfasil.
21 kibali cha kupunguza al-madul munfasil haraka 4 au 5 uvute haraka mbili.
Baada ya haraka 4 au 5 uvute haraka mbili. Ya sailan tajwida dhal qur'ani fakhudh hudita an uli al-itqan tajwiduhu fardun kama as-salah.
عن أولي الإتقان كما الصلاة
Yataayanu al-ityanu bil basmala fi ajza'i sura. Kwanza, sharti la kwanza na kanuni ya kwanza, inamlazimu msomaji alete bismillah katika vipengele vipande vyote vya sura atakavyoanza kusoma, alete bismillah vyote, duna tarkiha, na si kuacha bismillah aljaizi min ash-Shatibiyya, ambayo inaruhusiwa kuiacha bismillah kupitia Shatibiyya.
kanuni ya kwanza maji bismillah katika vipengele kusoma bismillah vyote, tarkiha bismillah ambayo kupitia Shatibia.
Wujubu tawassutul muttasil, sharti la pili, ulazima wa kusoma almaddul muttasil, kuvuta kwake iwe tawassut.
Tawassutul la pili, lazima almad kwake
Tawassut kwa maana haraka nne.
kwa maana haraka nne,
Angesema mad maana yake haraka tano, ai maddihi arba harakat.
maana yake haraka tano,
Umeona imefafanua, kwa maana uivute haraka nne faqat.
harakati. Unaona imefafanua haraka nne fakat.
Tatu, tarku sakta qabla alhamzi fi al wa shay wal munfasil wal muttasil.
Hamza fi al wa munfasil muttasil.
Allah, hapa pana maana pana.
Pana maana pana,
Uache kuweka sakta. Wako makari ambao wanaweka sakta kama Mustafa Ismail rahimahullah, Sheikh Mustafa Ismail, katika sehemu nitakuonesha namna anafanya, anaweka sakta.
wanaweka sakta kama rahimahullah Mustafa Ismail katika anaweka
Sasa na wewe usije ukaweka sakta, sema unataka kupunguza munfasil, tarku sakta, uache sakinyamazo kidogo, usikilete kabla alhamzi, kabla ya hamza, fi al sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wal ardi.
sakta, unataka kupunguza munfasil, usikilete alhamzi kabla ya hamza fi al
Umeona hiyo sakta?
hiyo sakta
Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, sakta usiweke hapa.
usiweke hapa
Au fi shay, pahala popote kuna kalima shay usijue fi shay iu, usiweke sakta.
au shay usijue
Ukutawasikia wasomaji wanasoma hivyo, wakiwa wanasoma hivyo haruhusiwi kupunguza ilmu munfasil.
anasoma hivyo haruhusiwi kupunguza ilmu munfasil.
Wal munfasil, na usiweke sakta katika munfasil.
Munfasil
Mfano zile aya tulizosema
tulisema
Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum qu. Anafanya kinyamazo kidogo hapo. Usifanye tukio ile ukiwa unataka kupunguza ilmu munfasil. Sasa hata kwenye munfasil yenyewe usifanye hivyo.
Yenyewe usifanye hivyo.
Wal muttasil, na kwenye muttasil vile vile.
Muttasil.
Ta nne, adamu almad litadhimi fi la ilaha illa Allah.
Nne, illa Allah,
Usivute maddu taadhim katika tamko la ilaha illa Allah kuvuta zaidi ya kawaida, vuta kawaida tu.
zaidi
Kama unataka kufanya almaddu almunfasil uweze kuipunguza hapa, vuta kawaida.
hapa, vuta kawaida.
Tano, adamu takbiri baina surataini min akhiri dhuha ila akhiri nas, usilete kabisa takbira
Akhir takbira
kati ya sura mbili tokea mwisho wa surati Dhuha na kuelekea mpaka kul a'udhu birabbin nas.
ya sura kuelekea a'udhu birabbin nas.
Sita, adamu lghunnati, usilete ghunna fi nuni sakinati qabla lam ra, iliyokuja kabla ya lamu, kabla lami wa ra, iliyokuja kabla ya lamu na re.
Sita, ghunna ra kabla ya lamu, na re.
Saba, ujubi ibdali hamzati lwasli, unalazimika ubadilisha hamzatul wasli alifan, iwe ni alifu, wa maddiha, na uivute sittu harakati, haraka sita, fi
Ibdali alwasli, iwe ni madiha haraka sita fi
al-an a ni a a ya kwanza ina haraka, ya pili ina sakin a a.
pili ina sakin,
Sasa hivyo ubadilishe iwe ufanye ni harfu mad
badilishe ufanye mad
iliyo katika maeneo mawili katika surati Yunus na katika surati
mawili katika surati Yunus na
An'am, vile vile Allahu na Yunus wanamli wa sayati alkalamu alaihim fil maddi illazim, takuja maelezo yao.
An'am, Yunus kalamu alaihim maddi takuja maelezo yao.
Lakini wujubu al-ishmam, unalazimika ufanye kwa ishmam, ambayo ishmamu tulisema utaje, uashirie kwa mdomo dhama, wayaishiria dhama kwa mdomo.
Ishmam, ishmam aje mdomo dhama kwa mdomo wapi?
Wapi? Fi ta'man, umeona kwa kaileta hapo, asli ni ta'manuna, ulete ta'manna, lakini mtu atasoma tu asoma ta'manna, ta'man Yusuf.
Kaileta ta'manuna, soma tu asoma Yusuf
Wujubu al-idgham yalhadh dhalik, lazimika ufanye idgham kwenye yalhadh dhalik.
dhalik
Wujubu al-idgham irkab ma'na yuhud.
maana yuhud
Wujubu al-idgham tam fi nakhluqukum, nakhluq so nakhluqukum, ufanye idgham kamil tam bil mursalat ka surat al-mursalat.
nakhluq nakhluq nakhluqukum, kamil mursalat ka surat mursalat.
Tarku sakta ala iwaja, wache kufanya kuweka sakta katika neno iwaja leo katika surati al-Kahf.
Ala iwaja, wache kufanya katika iwaja katika surati Al-Kahf, sawa.
Sawa? Iwajan, iwaja, iwaja. Ukirudi huko sawa utaliona.
Ukirudi huko, utaliona
Pia waqila man raq, usiweke sakta.
ila man usiweke sakta, usiweke sakta, bal
Pia usiweke sakta bal rana, usiweke ukitaka kuvuta haraka mbili almunfasil.
kuvuta haraka mbili almunfasil.
Wujubu kasri ain, utalazimika uvute haraka mbili kwenye herufi aini fi mawdhi'ai Maryama wa Shura, iliyo katika maeneo mawili katika surati Maryam na katika surati Shura.
Ain kwenye aini ai surati Maryam na katika surati Shura.
Kaf ha ya ain sad. Na ukivuta haraka mbili utawajibika ulete ile nuni ya sakin mbele ya sad, ufanye kwa idhari.
Haraka mbili mbele ya sad ufanye kwa idhar.
Ukivuta haraka nyingi utalazimika ulete ile kwa ikhfa.
Ikhfa.
Ain sa. Ukitaka munfasil uivute haraka mbili, hapa fanya haraka mbili pia.
Haraka mbili, fanya haraka mbili pia.
Wujubu tafkhim fi ra, unalazimika kuifanya iwe nene ra, firqa firqa, na sio firq firq firqi bishuara.
Fira nene ra Bishuara.
Wujubu hadfi ya, unalazimika uiondoshe ye iliyopo min atani Allah.
Ondoshe yeye iliyopo min
Ukitaka kuivuta munfasil useme atan, hata ukiunganisha ile ye isiwepo.
munfasil yeye isiwepo.
Wujubu hadfi al-alif min salasila, Lazima uiondoshe hii alifu katika kusema, lakini maandishi ipo bidari iliyopo katika neno hilo salasil iliyo katika surati ad-Dahr au surati al-Insan, fi halati al-waqf, wakati wa kusimama usimame bila alifu, sio kusema salasila salasil.
Alif min salasila,
Ukisimama ukitaka munfasil uisome haraka mbili fi halati alwaqf, wakati wa kusimama. Aidha wujubu qiraati almusaytirun, musaytir unawajibika usome tamko almusaytirun, usomeje? Bituri, iliyo kwa surati Tur, bisini, usome kwa sini. Almusaytirun, sio musa. Jawazu qiraati musaytir bitur bilghashia bisin au sad, hapo utaruhusiwa yoyote kuitumia, ima utumia sad au utumie sin. Jawazu qiraati yabsutu fi almawdhi alula bilbaqara, eneo la kwanza Baqara, wa kadha basta bilarafi bisini au sad, unaruhusiwa pande zote mbili. Jawazu qiraati Yasin wal Qur'an, unaruhusiwa kusoma aya hiyo Yasin wa Nun wal qalam, utaruhusiwa kufanya nini? Bil idghami au ile idhhari al mutlaq, ima usome kwa ile, kwa sababu ukisema Yasin hapa mwishoni kuna nuni ya sakin na mbele kuna wao. Ukitaka kuvuta munfasil haraka mbili unaruhusiwa, ima ufanye idhhari upite kwa huko hapa, upite kwa idhhari au upite kwa idgham. Na ukifanya kwa idgham utasoma hivi Yasin wal Yasin, idgham Nun wal, ukifanya idhari Nun wal qalami wa Yasin wal, umeelewana? Wa ama qira, ama idha qara'na biwajhi al-idgham, ama tukisoma kwa sura ya idgham fi Yasin Nun, tukisoma kwa idgham kama tulivyosema, fata ayanu sinu fi faqat, italazimika ulete sini tu, musaytir wasadi faqat, na sadi tu, yabsutu wa basta wadhammu faqat, na kutia dhamma tu fi dhali, katika dhali utie dhamma du birum. Wa hadha ma rawahu Zur'anu an Amri, hivi ndivyo alipokea Zur'an kutoka kwa Amri ibn Sabah, an Hafsi kutoka kwa Hafsi, an Asim kutoka kwa Imam Asim, an Abi Abdurrahman As-Sulami, an Zir bin Hubaysh, an Uthman ibn Affan, wa an Abdullah ibn Mas'ud, wa an Ali ibn Abi Talib, an Rasulillah. Hivi ndivyo maelezo na sanadi yake ilivyo. Wallahu a'la wa a'lam.